Za simu ambazo hazijasajiliwa kuzimwa, mamlaka ya mawasiliano nchini imesema kadi milioni 53 zimesajiliwa kufikia sasa. Foleni ndefu zimeshuhudiwa katika maduka ya kampuni za simu za mkononi hapa jijini Nairobi, huku wakaazi katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya wakitaka kampuni hizo kufika kwenye vijiji kuwasajili. Emily Chebet sasa anaarifu.
Makataa ya kusajili kadi za simu yanakamilika hii leo, na kama kawaida ya Wakenya, foleni ndefu zimeshuhudiwa hii leo katika vituo mbalimbali za usajili. Mamlaka ya mawasiliano ilitoa ilani ya Wakenya kusajili kadi zao za simu kufikia tarehe 15 mwezi Aprili mwaka huu, kwa madai kuwa zaidi ya laini milioni 10 kutoka kwa kampuni tatu za mawasiliano nchini hazijasajiliwa vilivyo. Baadaye muda huo uliongezwa baada ya kubainika kuwa Wakenya wengi hawakusajiliwa kwa muda huo na simu nyingi zingezimwa. Kulingana na mamlaka ya mawasiliano, kufikia sasa kampuni ya Safaricom imeweza kusajili laini milioni 38, hii ikiwa ni asilimia 91 ya kadi za simu zilizotolewa ikilinganishwa na asilimia 67 kufikia mwezi Aprili mwaka huu. Kampuni ya Airtel imesajili laini milioni 13.4 ambazo ni asilimia 78, huku kampuni ya Telkom ikisajili laini milioni 1.8 ambayo ni asilimia 40 ya jumla ya kadi zinazotarajiwa kusajiliwa. Wakenya wakitoa kila sababu ya kukosa kufika kwenye vituo hivyo mapema.
Nilikuwa industrial area, lakini nimetoka huko last week on Friday.
Kaskazini mwa nchi katika kaunti ya Garissa, wakaazi wanawataka kampuni husika kuongeza muda katika eneo hilo. Kulingana nao, kiangazi kinachoshuhudiwa eneo hilo kimesababisha wengi kuhama makwao na hivyo taarifa hiyo kuwafikia ni changamoto. Pia wanadai kuwa vituo vya usajili viko mbali zaidi kwa baadhi yao.
Tunahangaika sana na hii kiangazi na hatuna wakati wa kwenda town kurejesta sim cards. Tunataka serikali itusaidie wasizime simu zetu.
Nimetoka Somalia kutafuta mifugo wangu chakula. Sijawahi sikia mambo ya SIM registration. Kwa sasa tunapata msaada wa cash transfer kwa simu. Wakizima tutateseka.
Hapo jana seneta wa Garissa Abdulkadir Haji aliomba serikali kutowazimia wakazi hao simu zao kwa madai kuwa wengi wanategemea laini hizo kupokea pesa za kununua chakula na kupata habari kuhusu msaada, haswa wakati huu wa baa la njaa katika eneo hilo.
The people that are affected with the drought live in far villages and centers far from any customer service centers where they'll be able to update their registration.
Taarifa kutoka kwa mamlaka ya mawasiliano inasubiriwa baada ya makataa hayo kukamilika. Emily Chebet, runinga ya Citizen.
Chama cha mawakili nchini LSK.